Tukio la kusikitisha katika kituo cha utunzaji wa watoto kinachojulikana kama daycare limewaacha wazazi wakiwa na mshtuko pamoja na hasira. Huko Homewood, Illinois, mfanyakazi wa daycare katika The Learning Lab anadaiwa kumuingiza mtoto wa miaka 4 aliyejulikana kwa jina la Grayson katika pipa la takataka baada ya kukataa kulala usingizi wa mchana. Picha za kamera za uangalizi zinamuonyesha mfanyakazi huyo akimvuta mtoto na kumweka kwenye pipa la takataka huku watoto wengine wakimtazama. Mama wa mtoto huyo, Monica Fate, alisema aliguswa na huzuni na alikosa maneno alipoona picha hizo, akisema, "Sikuwa na maneno." Aliripoti tukio hilo kwa polisi, lakini kwa kuwa Grayson ya kujeruhiwa kimwili, hakuna mashtaka yaliyopelekwa. Kituo hicho cha daycare kilimfukuza mfanyakazi aliyehusika pamoja na mfanyakazi mwingine ambaye alishindwa kuingilia kati. Kituo hicho kimetoa pole na kushirikiana na uchunguzi. Wakati huo wazazi wa Grayson wanazingatia hatua za kisheria na wanatafuta daycare mpya kwa mtoto wao. Pia wanahofia athari za kihisia ambalo tukio hilo linaweza kumletea. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.